TV, bado moto unaendelea katika viwanja hivi vya Tabata Shule. Ni East Africa Carnival. Harmonize ameandaa kitu ambacho kinaenda kushtua watu masikio yao. Basi wasanii wanatiririka kwa wingi, ikiwemo mzee mzima Dayoo ndani ameingia kwa muda huu hapa right now. Twende tukamsikie Dayoo anazungumziaje kuendana na show ya leo ya East Africa Carnival. Mambo vipi Dayoo?
E bwana, kama mko poa fresh, niambie.
Bwana Dayoo, tu tukazungumzie mazima show ya leo na ulijiandaaje kupitia na show ya leo hii?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu pia hapo ninapokwenda sina imani kwamba hao wote wananifahamu. So nachoenda kukifanya kwa wasionifahamu inabidi leo wanifahamu na waanze kunishabikia leo. Kwa hiyo mimi nitajitahidi niwezavyo, naomba Mwenyezi Mungu hapa nifanye vizuri sana.
Ni msanii mchanga ambao umeingia kwenye game lakini unafanya poa zaidi. Kipi ambacho unatarajia kuwashua watu vichwa vyao siku ya leo kupitia hii?
Tutaperform ngoma yetu pendwa Utalala, tutaperform nyimbo yetu pendwa Nikuone, Umebadilika. Mimi na imani watu wataenjoy kwa sababu niko na timu yangu pale, tuna madansa pale. Tutajitahidi kuwafanya waenjoy. Yeah.
Unahisi ni mfumo gani mzuri zaidi mtu wa msanii akiwa katika performance jukwani akiutumia inafanya awe atishe zaidi katika show yake?
Mimi nahisi ni kuchangamka kwa sababu wale watu pale hawahitaji kuona wewe unajua kuimba. Wanahitaji vibe. Wamekuja kuenjoy, wamelipa hela zao pale. Kwa hiyo inabidi uwape vibe. Baadaye ukishuka waseme, ah, yule jamaa nani yule? Ndo Dayoo. Kesho aende akachukue simu anitafute.
Biashara iongezeke.
Yeah.
Unajua kubadilisha mziki tofauti na show. Kuna mziki labda unakuta unaimba lakini unakuwa katika mfumo labda umepoa fulani hivi. Lakini ukiingia katika stage unakuwa unautengeneza kinamna fulani au nyingine unabadilika. Unatumia njia gani?
Kwa design kwanza, unajua madensa pale nyuma wakiwa wamejazana pale, wanao kama ua, kama mapambo, wanapambisha. Alafu pia napokuwa na vibe naruka pale mbele pale, watu wanakuwa hata kama wanijui wanaona bana, jamaa noma huyu jamani. Yani wanaona kabisa jamani, hebu tu enjoy bana, tumetoa hela zetu jamani, tusienjoy. Tu enjoy. Kwa hiyo inabidi yani ni kuamsha tu, yani kujitahidi kuamsha watu.
Watu walimisi sana hii ya Carnival. Ni kitu ambacho tulikuwa tujakitarajia kwa muda mrefu sana. Unaizungumzaje Harmonize kufanya kitu kama hichi tena? Mashua watu ipoje?
Kwa upande wa Harmonize,
Yeah, yani issue ya Carnival umeipokeaje ulivyosikia for the first time eh? Inaenda kutokea Carnival bwana, wewe ulijisikiaje kwa upande, yani kuseme kwa ujumla kabisa, kitu kipi ambacho ulijisikia?
kwanza ni jambo kubwa sana. Unajua msanii mkubwa kama Harmonize kuandaa show kama hii ni jambo kubwa sana yani Watanzania tu tuje kwa wingi leo tumalize jambo hili. Hata yeye pia aenjoy kuona anakutana na mashabiki zake wote hapa kwa power yake yeye. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Na pia natamani sana hata siku moja nije na mimi niandae tamasha kama Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini pia kikubwa zaidi nishukuru uongozi mzima wa Konde Gang kwa kunifanya mimi leo hii nimepata nafasi hapa. Ni jambo kubwa sana kwa sababu sijui niseme nini, lakini nashukuru sana uongozi wa Konde Gang kwa kufanya mimi leo hii nitapanda jukwaa moja na Bro Harmonize. Ni jambo kubwa sana, mimi nashukuru sana.
Lakini pia Dayoo ni miongoni mwa wasanii wachanga ambao wanafanya poa zaidi katika game eh. Tutegemee labda una matamanio kujiunga na crew yoyote ile ya sasa hivi zinazosumbua vichwa vya watu mjini?
Kuimba na
Labda siku moja tusikie mkataba wa Dayoo kuingia Konde Gang, siku moja tusikie mkataba wa Dayoo kuingia WCB, matamanio hayo vision ipo?
ya lazima, kwa sababu najua tukifikia tu makubaliano mazuri kwamba bana hii sasa hivi hapa Dayoo anachokihitaji tunaweza kumpatia, basi mimi naingia mkataba na mtu yoyote, sio Konde Gang, sio King, sio Next Level, sio Wasafi, ila tu vitu ambavyo ninavyohitaji mimi vikiwa ni vitu vidogo tu, vikiwepo katika mkataba naweza kufanya kazi, kwa sababu sisi sote ni vijana na tunatafuta maisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea.
Dalili za kujionyesha labda kwa upande wote ule kati ya hao walioorodhesha wameanza kuonesha uhitaji upande wako.
Hasa hilo mimi siwezi kuliongelea sana kwa sababu ila siku ikitokea nipo katika lebo fulani nadhani nitatambulishwa, ila hilo mimi siwezi, sina jibu lake.
Tukajichangamshe kidogo. Bwana, umekuwa mziki ambao wasanii wengi sana mnapenda sana ma nickname, tutakujua kama Dayo, lakini tunamsikia Harmonize sasa hivi kajibambikiza jina lingine anajiita Bakhresa. Bwana Dayo, tunaingia polini na wewe tunaingia kwa matajiri.
Mimi naitwa Mangi.
Bye.
Naitwa Mangi tu. Naitwa Mangi. Tunakaa humo. So AKA ni kivutio, tunajua AKA bana inampamba shabiki, yani Mangi. Unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ina kitu kama hicho. AKA ni muhimu sana.